Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Khery Online TV, kama unavyotuona tupo live kupitia mawimbi ya 89.3 Mbeya FM, na siku hii ya leo tunataka tugusie jambo moja ambalo linazungumzwa sana na ni hatari sana. Jambo hili ni swala zima la ushoga. Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali Mbwana amejitokeza siku ya jana na yeye kukemea swala hili la ushoga, lakini pia amewataka viongozi wa dini mbalimbali, lakini makhatibu ambao watakaotoa hutuba siku ya Ijumaa hii ya leo, amewataka waweze kuweka mada hiyo. Makhatibu wa mkoa, wa wilaya, wa kata, amewataka waweke utaratibu wa kuzungumzia kuhusiana na swala zima hili la ushoga. Ndugu zangu watukufu katika iman, swala zima la ushoga ni swala gumu na ni swala ambalo linaanza kuitafuna dunia taratibu. Wallahi, swala zima la ushoga ni swala ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikemea kwa nguvu zake zote. Kalikemea katika Qur'ani kwa nguvu zake zote. Na ilifika wakati Allah aliuangamiza ummati wa Nabii Lut kupitia swala hili. Sote tunajua wenzetu wa Kristo wanaita Sodoma na Gomora. Hii ni miji miwili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiangamiza miji hii kupitia swala zima hili ambalo linafanyika hivi sasa. Hebu fikiria ndugu zangu katika imani, manabii wa huko nyuma na mitume wao nyumati zao ziliadhibiwa kwa dhambi moja. Mfano Nabii Lut ummati wake uliadhibiwa kwa dhambi hii moja, dhambi ambayo ni ya ushoga, wanamume kuingilia wanamume wenzao. Lilikuwa ni swala gumu, tena gumu, na lilikuwa ni swala la hatari. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Lut alayhi salam kwenda katika eneo hilo, kwenda kuwaambia watu, kwenda kuwaonya watu kwamba hiki mnachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikataa, amekikataza, anakichukia. Lakini watu wa Nabii Lut hawakumuelewa. Mwisho wa siku waliendelea mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowatuma malaika wawili kwenda kuuangamiza ule mji wa Sodoma na Gomora, miji ile miwili. Sasa ndugu zangu, tukirudi katika nchi yetu ya Tanzania, swala hili linaanza kututafuna tena linatuumiza. Juzi tu kuamkia jana ime trend clip chafu ya polisi ambaye ameonekana akifanyiwa vitendo hivi. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe, atulinde katika vizazi vyetu, atulinde na vizazi vyetu. Sasa kama mambo haya yanaingia mpaka huko, sisi tutaponaje vipi? Ndugu zangu, kubwa zaidi ni malezi mazuri, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim, amelikemea swala hili, lakini pia vyombo vyake vilipita pita huko vikakutana na vitabu ambavyo vinahamasisha na vinafundisha ushoga mashuleni kuanzia kwa watoto wadogo kwenda juu. Kwa hivyo swala hili la ushoga linatakiwa tuanzie vita kuanzia serikali, mashirika ya umma, viongozi wa dini, madhehebu mbalimbali ya dini yakemee swala hili. Wallahi, usiposema kupitia msikiti wako, usiposema kupitia sehemu ambayo unafanyia shughuli zako, utakuja kuulizwa kwamba uliposikia kuna madhara yanayohusiana na swala zima la ushoga, mbona hukukemea katika msikiti wako? Haya ndio mambo yanatakiwa yazungumzwe hivi sasa. Haya ndio mambo yanatakiwa yazungumzwe hivi sasa, kuwalingania watu kutokana na dhambi. Dhambi ya ushoga imekuwa ni kubwa na imekithiri na inaonekana ni ya kawaida hivi sasa. Manabii wa zamani wao walikuwa wakiadhibiwa kwa dhambi moja, sisi tunaadhibiwa kwa madhambi mengi, lakini swala la ushoga halikubaliki ndugu zangu katika imani. Naombeni tulikemee hili, tuanzie katika familia zetu, nyumba zetu, tusiliweke likawa jambo la kawaida, itakuja kuwa jambo gumu baadaye. Moto unatakiwa uuzime kabla haujawa mkubwa. Ukisubiri moto huo uwe mkubwa, ni shughuli kubwa utaipata katika kuuzima, na inawezekana ukakuunguza wewe mwenyewe. Ukuta ukishapata ufa, basi yapendeza ukuta huo uanze kuushughulikia kabla haujadondoka. Ndugu zangu, swala la ushoga limekuwa ni swala gumu, limekuwa linaenea kwa nguvu zote, na wa magharibi wamefanya shughuli kubwa, wamefanya kazi kubwa ya kuendelea kuueneza ushoga duniani. Subhanallah, vizazi vyetu vinakwenda wapi? Vizazi vyetu vinakwenda wapi? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, atujalie, atuondoshee janga hili kubwa, atulinde na vizazi vyetu. Wakati ule wa Sodoma na Gomora, Allah Subhanahu wa Ta'ala alituma malaika wawili. Malaika wale aliwapeleka katika mji ule wakiwa na maumbile ya kibinadamu, walikuwa wazuri, wakafika mpaka kwa Nabii Lut alayhi salam. Walipofika, Nabii Lut akawapokea wageni wale. Kumbe wageni wale wamekuja katika mji ule wana kazi maalum. Kazi yenyewe ilikuwa inafanyika jioni, kwa wao waliwahi kidogo. Mwisho wa siku, mke wa Nabii Lut alayhi salam akaenda kutoa taarifa kwa wale mabwana ambao wanafanya vitendo hivi huko mtaani, jamani nyinyi mmekaa tu huku, kule vimekuja viumbe vizuri, haijawahi kutokea. Kwa hivyo twendeni mkaone, mkawaone wazuri kweli kweli. Watu wakaivamia nyumba ya Nabii Lut alayhi salam, na wakamuomba Nabii Lut awatoe wale mabwana wawili. Kumbe ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Lut akawa anawalingania watu wake, jamani, acheni mambo haya ya kijinga, acheni uchafu huu, mtakuja kuumia nyinyi. Nabii Lut alayhi salam, muda na wakati ulipofika, akaambiwa wachukue watu wako waliokuamini, chukua na baadhi ya mambo yako mazuri mazuri, anza kuondoka, ondoka katika mji huu, tunataka tufanye shughuli hapa. Nabii Lut alayhi salam akaanza kuondoka. Mmoja wa watu ambao walikuwa wanaondoka nao ni mkewe. Malaika wakamwambia, mchukue mke wako nenda naye, ila sharti moja tu, asigeuke nyuma. Akigeuka nyuma litamkuta jambo. Nabii Lut akabeba watu wake akaondoka nao. Wakati anaondoka Nabii Lut hajafika mbali, huku nyuma kizaazaa kikaanza, zikapiga radi, mambo yakawa mazito huku nyuma. Ndipo mke wa Nabii Lut, kwa sababu alikuwa si mtu mzuri, akageuka nyuma kuangalia nini kinaendelea huku nyuma. Allah akamgeuza akawa jiwe la chumvi, huyu mke wa Nabii Lut, na mambo yake yakaharibikia pale. Nabii Lut akaondoka. Huku nyuma Allah alichokifanya, aliibeba ile ardhi, aliinyanyua ile ardhi, aliikata. Malaika wa Mwenyezi Mungu aliikata ile ardhi, wakaifumua kutoka kule chini ikapandishwa juu, alafu ikageuzwa, alafu ikafunikwa pale, na wale watu wakiwepo.
na moto, mvua ya motoni ikanyesha. Mwenyezi Mungu alikasirika, Allah alichukia kitendo walichokuwa kifanya watu hao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba yoyote mwenye kujifananisha na kaumu fulani, basi mtu huyo atakuwa ni miongoni mwa kaumu hiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ukijifananisha na kaumu fulani ambayo ilifanya uovu, basi siku ya kufufuliwa utafufuliwa na hiyo kaumu. Yani wewe unafanya mambo ya kishoga, wewe unaingiliwa au unawaingilia wanamume wenzio kinyume na utaratibu. Utaratibu ni kwamba unatakiwa uoe mke wako, ukutane naye. Tumeruhusiwa tuoe wake zetu mmoja, wawili, watatu, wanne. Ukishaoa wake zako hawa utakutana nao utakavyo, lakini si katika sehemu ya utupu wa nyuma. Allah amekataza. Na hili tunaweka angalizo ndugu zangu katika imani. Wapo baadhi ya watu hawaingilii wanaume wenzao, mashallah, wanapiga kabisa na mishipa inawatoka wao, hawataki kabisa kuhusiana na swala zima hilo la kuwaingilia wanaume wenzao, na wanapinga, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu awape msimamo huo, lakini wanawaingilia wake zao kinyume na maumbile. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, hili ni kosa na ni kosa kubwa. Kwa nini umuingilie mkeo? Na wewe mke, kwa nini uridhike mumeo akuingilie kinyume na maumbile? Kwa nini asiingie sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiruhusu na ameiwekea rehma zake pale? Miongoni mwa rehma aliyoiweka pale, ukiingia wewe pale kuna tija inapatikana pale. Tazaa mtoto, mkeo atapata ujauzito, tazaa mtoto, na Allah atajalia mambo yako yatakuwa mazuri, utapata kizazi chema, utapata faida. Hivi hebu tuulizane ndugu zangu watazamaji wa Khery Online TV, tukiwa hapa studio, hivi unaweza ukachukua mbegu ya harage ama mbegu ya mahindi ukaenda ukaipanda kwenye jiwe na ikaota? Itakuwa ni maajabu. Mbegu inatakiwa tupande sehemu ambayo itarutubishwa vizuri, itaota, itazaa mazao mazuri ambayo utapata faida na utapata natija. Lakini unakwenda kupanda mbegu sehemu ambayo haioti, maana yake hupati kitu. Sasa wapo baadhi ya watu wanawaingilia kinyume cha maumbile wake zao. Hili ndugu zangu ni swala ambalo halitakiwi, na kama uliwahi kufanya, muombe sana istighfari Allah subhanahu wa ta'ala, muombe msamaha sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asikurudishe katika zama hizo, lakini pia akuondoshee dhambi hiyo uliyoifanya. Na sasa hivi imekuwa kama makusudi, watu ndio imekuwa fashion, kisa kuna mamitandao haya, watu wanaangalia mapicha machafu mule, kwa hiyo akijifunza mule anaingia kumfanyia mkewe. Leo wanawake wangapi wameharibiwa, wengine wananuka, uchafu unatoka katika sehemu zao za siri, sehemu zao za utupu wa nyuma bila wao kujijua. Ni madhara mangapi yanapatikana haya? Ndugu zangu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mtume katufundisha katika dua ambayo inatakiwa tuombe, husnul khatim, mwisho mwema. Mtume katufundisha tuombe mwisho mwema. Ndugu zangu katika iman, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri za dunia hii, atujalie vizazi vyetu viwe vizazi vyema vyenye kumjua na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.